Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwalea maswahaba wake katika kupendana na kuheshimiana, na ili wapendane na waheshimiane, basi aliwafundisha kukosa kudharauliana. Kafika hatua kama kisa kinavyosema, Abubakari anamwona Ali ni bora kuliko yeye, na Ali pamoja kuwa ndio baba wa Hassan na Hussein, pamoja kuwa yeye na Mtume wana udugu wa damu kabisa, pamoja na kuwa yeye ndio babul ulum, hakuweza kukubali kwamba eti Abubakari awe bora kuliko yeye. Riwaya msimuliaji ni Abu Huraira, naye sahabiyul jalil, anasema Jibril akaja kumwamsha Mtume sallallahu alaihi wasallama, akamwambia hakika watu wa mbingu saba na ardhi saba muda huu la yandhuruna ila Abi Bakari wa ila Ali wa yasmauna ma jara bainahuma min husni al-adab wa husni al-jawab faqum ilayhima wa kun thalithahuma fa inna Allaha ta'ala qad khassahuma bihusni al-islami wal iman wa khaffahuma birridwan. Hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamshwa na anaambiwa na Jibril, simama kawaangalia Abubakari na Ali muda huu malaika watu wema wanasikiliza majibu kati yao. Kwa hiyo simama, kuwa mtu wa tatu yao, kaamue kesi yao, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kawafunika kwa radhi zake na akawahusisha na Uislamu mzuri na imani nzuri na adabu iliyokuwa ya sawa sawa. Fakharaja Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume akatoka, ili anatoka tu, fawajadahuma kama qala lahu Jibril, akawakuta wale wawili kama alivyomwambia Jibril, taqaddam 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 taqaddam, wanabishana tu, taqaddam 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 taqaddam. Mtume kitu gani akakifanya? Faqabbala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama wajha kulli wahidin minhuma, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akambusu kila mmoja katika paji lake la uso. Kwa nini anambusu? Ni ishara ya kupendezwa na tabia ya watu kuheshimiana, kupeana nafasi, ya watu kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alivyowabusu kila mmoja, akuishia hapo, akasema lau anna albihara asbahat midadan wal ashjara aqlaman wa ahla samawati wal ardi kitaban laajazu an fadlikuma, enyi nyinyi watu wawili, lau bahari ndio ingekuwa wino wa kuandikia thawabu zenu, na miti ya duniani ndio iwe kalamu, na watu ndio wawe waandishi, basi wasingeweza kuandika wingi wa thawabu ambazo mmezipata kwa kujishusha kwenu, kila mtu kumpa nafasi mwenzake kuwa ni bora kuliko yeye. Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu Mtume Muhammad akasema, Muhammadur Rasulullah, huyo Muhammad ambaye mnamtaja sana, mnamsifia sana, huyo ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja naye Mtume Muhammad, wako pamoja naye kiwiliwili na roho zao, ama wako pamoja naye kiroho tu, kama sisi hatujamuona Mtume Muhammad. Wapo ambao wamebahatika wanamuona ndotoni, na Allah subhanahu wa ta'ala atuoneshe mtume wetu kipenzi chetu katika njozi zetu. Lakini katika hawa wote wawili hawa, walladhina ma'ahu, na ule ambaye yuko pamoja na Mtume Muhammad, hamuoni lakini anafanya mafundisho yake, anasikiliza maneno yake, anafata maagizo yake. Sifa yao ya kwanza, ashiddau ala alkufari, watu hawa wanakuwa madhubuti, wako ngangari, wako skangaga kwa watu ambao sio Waislamu. Lakini ruhamau bainahum, lakini kwa Muislamu mwenzake katika hali yoyote atakayokuwa, midamu ni Muislamu, basi anakuwa anamuonea huruma sana. Endapo wewe huruma yako haipo kwa Muislamu, yani wewe adui wa Uislamu ndio rafiki yako, lakini huyu Muislamu mwenzako kwa makosa yake madogo madogo unamdharau na kumtukana, wewe hauko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata kama utakuwa unaswali sana, Hata kama utakuwa unafunga sana, lakini midamu unawachukia Waislamu wenzako, lakini pia unakuwa unawapendelea ambao sio Waislamu, wewe sio katika walladhina ma'ahu. Imamu Muslim anasimulia katika tabia ya kujikweza, kujiona wewe ni bora kuliko wengine. Itafika hatua utajiona wewe ni bora kuliko Mtume Muhammad, na ukifika hapo utajiona wewe ni bora kuliko Jibrail. Itafika hatua sasa wewe utakopo mwamba kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume aligawa zaka. Alivyogawa zaka pale Madina, Mtume anajua nani bora na nani si bora, nani mtukufu nani sio mtukufu, nani maskini na nani sio maskini. Mtume akagawa zile zaka anavyojua yeye. Akasimama mtu mmoja akajiona ni bora kuliko Mtume Muhammad. Mtu yule alikuwa na sifa tano. Ya kwanza, ghairul ainaini, macho yake alikuwa mengia ndani. Dhahirul jabaha, komwe lake limetokeza. Mushriful wajnataini, ana mashavu makubwa. Mahaluqur ra'si, amenyoa kipara ule bwana. Kathu lihya, ana ndevu nyingi sana ule bwana. Akasimama akasema, ittaqillaha ya Muhammad ma adalta mundhu lyaum. Kwa kuwa akajiona yeye ni bora, anamwambia Mtume Muhammad, wewe leo umeteleza, muogope Allah. Yani kajiona sasa yeye ana nafasi ya kumpa mawaidha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii haikuanza hivi hivi, kwa sababu alimtukana mmoja akaja mwingine, ikafika hatua kuonesha jambo hilo ni baya. Riwaya inasema Mtume alikasirika na akasema, faman ya'dil in lam akun adila, kama mimi Muhammad sio mwadilifu, nani katika dunia hii atakuwa mwadilifu kama mimi Muhammad sio mwadilifu? Isitoshe wakatokea maswahaba wengine akiwepo Khalid ibn al-Walid akasema, ya Rasulallah, aadribu unuqahu, acha nikate kichwa kile ikakuletea dharau yule bana. Mtume anasema hapana, la'allahu ayakuna yusalli, mwache, kanitukana kanidhalilisha, lakini huenda yule naye anaswali. Yawezekana unagombana na Muislamu mwenzako, mnagombania kiwanja, mnagombania mirathi, lakini kwa jema moja linaweza likawaunganisha, lakini pia uovu mmoja unaweza ukawagawa. Tupendane, tuheshimiane, tupeane nafasi. Kujikweza si katika alama za mcha Mungu. Wassalamu alaikum wa ila liqa.